Hukumu ya kutumia inhaler. Kiswahili wakulaiya kile kibomba cha pumu, si ndio? Au kuna maradhi mengine asiokuwa pumu hutumika kwa kile? Nisaidieni kama kibomba cha pumu. Maanake zamani ukimwona mtu akifanya lengewa alikuwa sana matajiri matajiri. Siku hizi zamani sukari ilikuwa maradhi ya matajiri, sijui ha? Makohozi pia hutumia inhaler. Mwando kusikia. Ala kulli hal, inhaler hufungua swaumu ikiwa umefunga. Inhaler hufungua swaumu biitifaqi ulamai. Kwa nini? Kwa sababu ndani ina mada ile, ina kitu yatoka ikaingia ndani ya kifua ili kuwezeshe wewe sasa ikupe kama joto la kuweza kufanya nini? Kupumua. Maanake kile chamalizika, si chamalizika? Sasa ndani kimalizikacho kilikuwa kimekuwa filled, kimeyazwa, kimekuwa filled, kimeyazwa, sasa yamalizika. Sasa wewe ukitumia inhaler, sharia imekuruhusu kula, lakini sasa ustadhi, mimi kila siku, ikiwa maradhi yako kila siku Ramadhani na isokuwa Ramadhani lazima utumie inhaler, basi toa kibaba. Haiwezekani tena wewe kufanya nini? Jamanini, dini ngoja niketi, maana nataka kuzungumza shati keti makini. Wallahi hakuna kitu rahisi katika maisha yetu ya ulimwengu kama dini. Ni rahisi sana. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, ma ja'ala Allahu alaikum fi dini, Mungu hajajalia uzito. Ukiona mtu anakuambia ah bwana shida, ni yeye ni mzito. Mzee, wewe wapenda mpira? Wapenda mpira? Ah, sikukuuliza umeteza. Wapenda hupendi? Hupendi. Umeona huyu amesemaje? Yeye hapendi. Ina maana huyu kukaa kuangalia mpira kwake ni mtihani. Ni kweli si kweli? Sababu nini? Hapendi. Kitu chochote kiwa hukipendi kwako kitakuwa ni uzito, na ule apendaye aweza akakaa akaangalia mechi hata nne. Ni kweli si kweli? Sababu nini? Dini si nzito ikiwa waipenda. Manake Mungu ameshasema wama ma ja'ala Allahu alaykum fi dini, hakuna kitu katika dini Mungu amekijalia min harajin, kuna uzito. Na Mtume akasema inna hadha dinu yusrun, hii dini ni nyepesi. Walan yashada dinu ahad, mtu hajiekei kikwazo yeye mwenyewe katika dini ila itamshinda ni yeye, lakini dini ni nyepesi sana. Lakini kuna ile kufurahi na kutofurahi. Sasa wewe dini haijakulazimisha, una pumu za kila siku, tumia inhaler, toa kibaba, na wewe na alofunga sawa sawa. Ha? Kama huna pesa ni deni, ukipata utatoa, ukiwa huna basi, kwa sababu hii ni deni ya Mungu. Mungu anajua ni kweli ulikuwa huna. Wajua sisi kuna tabia ile mtu kusema nilikuwa sina, kwa sina bwana. Kweli ulikuwa huna, mbona za nini umepata? Umenifahamu ha? Deni ya Mungu siku zote ukikosa atakusamea kwa sababu yeye ndo ajua kweli. Deni yangu mimi hakuna hiyo. So mimi sijui, ukinidanganya mimi nitakubalia, lakini Mungu anajua kweli. Kuna watu wazima huambiwa mtu mzima ambaye kwamba hawezi kufunga atatoa kibaba kila siku, ye mwenyewe uzengewa kumpa yeye. Wajua safari moja kuna sahaba alikuja kwa Mtume swalla sallam kwamba ya Rasulullah, mimi jana nimegeuza kipando changu, yaani mimi jana usiku nimelala na mke, mimi nimelala na mke wangu mtana wa Ramadhani, mtana wa Ramadhani nimekula vitu. Amwambia Mtume wazi wazi. Mtume swalla sallam akamwambia funga miezi miwili. Akamwambia moyo umenishinda wewe, unaniambia mimi funge miwili kwani ulionitongea siona mwezi mmoja wa Ramadhani, kisha unaniambia mimi adhabu yangu tena nifunge tena, sitakufanya tena mara pili tena hiyo mwezi mmoja mimi nimeshindwa kustahimili. Kamwambia mke wangu bwana, yeo bwana, hakuna budi, si ungoje usiku. Chungu hapa hulepuka. Wajua kuna watu wakifunga baba huwa hatari. Wajua ukifunga zile jarathim, inaitwaje kizungu jarathim? Jarathim, Vidudu vile vidudu germs huwa zafa. Sasa huwa ulobaki kwenye mwili wako ni afya tupu, yani huwa kisu hata ndani ya nini ya uo ule uo kile kisu upatikwa kile ili kisikate, lakini kuna siku zingine ni kizikali mpaka ndani ya uo hukata. Kuna watu wakifunga baba ndo huwa huzidi kuwa nini strong, manake damu wasafi. Si wote, si wote. Sasa huyu sahaba akamwambia Rasulullah, mimi ana nililepuka. Mtume akamwambia funga miezi miwili. Akamwambia ya Rasulullah, tusidanganyane, siwezi mwezi mmoja mimi mwenye. Akamwambia basi lisha maskini 60. Akamwambia mimi kulisha mmoja siwezi. Mtume akataka tukua yeye tende pishi 60 akampa, handa akawape maskini. Akamwambia Rasulullah, mimi mwenyewe ndahu ni huwa nikampe mtu. Si story ya kutekesha, ni hadithi iko, ingawa wanazuoni wakasema hii ilikuwa ni khasi kwa huyo sahaba, haifai mwingine kusema a, yani yeye amwingilie mke wake mtana kisha aitukulie kigunia cha kilo 60 ajipe yeye mwenyewe. Huyu Mtume swalla sallam alimruhusu akamwambia basi nenda kale wewe na mke wako. Yani yeye alilala na mke wake mtana. Alipokwenda kwa Mtume, Mtume akamwambia funga, akana siwezi. Akapewa chakula, akapata na ofa juu yake. Shahidi hapa nitaka kuelezea kwamba dini nilikuwa nikizungumzia nini? Wepesi katika dini. Dini haina uzito bwana, haina uzito kabisa. Naam. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mgonjwa, sawa ni wa hela, sawa ni wa sukari, sawa ni wa presha, tumia dawa, usijidhiki. Usikae ukawa kuna watu ukamwona nini sukari, sasa nafunga. Yaani wewe kufunga mpaka ukatusikitisha na sisi, kama umelazimishwa, kama Mungu kuonea, ukamwona mtu maskini nini nafunga. Sasa ufunga, mbona watu wote ufunga, watu utaona madarasa wewe umekoga, mimi nina sukari. Sasa kula basi, usitusikitishie namna hiyo. Wallahi akhi, kuna watu utasikitika, lazima gani? Hata Mwenyezi Mungu hapendi namna hiyo, hapendi. Mtume swalla sallam aliwaambia maswahaba, inna Allaha la yamillu hata tamallu, Mungu hachoki, ni nyinyi mtachoka. Khudhu min amwalikum ma tastati'un, fanyeni katika amali zile mnazoziweza. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qur'ani, la yukallifu Allahu nafsan na nyingine illa ma ataha. Wewe waweza lipi, fanya hilo wezalo basi khalas.